Karibu Tuzo Online.
Maoni yangu baada ya makundi kupangwa, klabu bingwa Afrika ikiwa ni mara ya kwanza kwa taifa la Tanzania kuingiza timu mbili ambazo zinaenda kwenye hatua ya makundi. Hapa nawazungumzia Yanga pamoja na Simba ambao wote wameenda kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Hii inaandika historia tofauti. Kulikuwa na maswali kadhaa hapa katikati ambao watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba je, Simba na Yanga watakutana au hawatokutana? Lakini jibu lilikuwa moja, japokuwa kila mtu alikuwa na uchambuzi wa kwake tofauti. Jibu lilikuwa ni kwamba sheria ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2017 ilikuwa hairuhusu timu kutoka taifa moja, hata kama ziko poti tofauti, kuweza kukutana kwenye hatua hii ya makundi, ila kuanzia hatua ijayo ya mbele zinaweza zikakutana, kuanzia robo fainali na kuendelea zinaweza zikakutana timu kutoka taifa moja. Lakini kwenye hatua makundi sheria hii imebadilishwa toka mwaka 2017 kwa bara letu la Afrika kupitia shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Sasa maoni yangu kidogo kuhusiana na makundi ambao Simba wako kundi B, wakiwa wao wako na Wydad, wako Simba wenyewe, wako ASEC Mimosas, wako na Jwaneng Galaxy ambao inatoka nchini Botswana, lakini Yanga wako na Al Ahly ya Misri, Belouizdad ya Algeria, wako wao Yanga wako pamoja na Medeama kutoka nchini Ghana. Nani kati ya Tanzania anaweza kwenda hatua inayofuata, yani hatua ya robo finali? Kwangu mimi binafsi naona vilabu vyote viwili vina hiyo nafasi ya kwenda. Cha kwanza wana nafasi ya kwenda hatua inayofuata kwa sababu wao ni washiriki na ni washindani sahihi, na ndio maana wako kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo yeyote ambayo yuko katika hatua ya makundi anaweza kasonga mbele kwenda kwenye hatua ya robo fainali, isipokuwa ni nini ambacho kinahitajika? Ni kuchanga karata zako vizuri. Nini ambayo Simba anahitaji kufanya, nini Yanga anahitaji kufanya? Nataka kuzungumza kidogo kwenye hiki kitu. Kwa mfano, kundi la Simba, Wydad ana nafasi kubwa sana ya kwenda, na yeye ndiye anaonekana kama ndio mkubwa katika kundi lao. Lakini pia akionekana Simba, ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy kama wote wale wanaweza kugombania nafasi moja kati ya zile nafasi mbili. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwenye mtazamo wa kawaida unamuona Wydad kama yeye ameshaenda. Yaani Simba, ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy wao ndio wanatakiwa wagombanie nafasi ya pili wa mtu ambaye anatakiwa kwenda mbele. Simba na awe makini sana kwenye hili kundi. ASEC Mimosas anamjua Simba, amekutana naye mwaka jana, au sio? Alifungwa akiwa Ivory Coast, alifungwa Simba, lakini alivyokuja nyumbani aliweza kushinda kwenye hatua hii ya makundi. Lakini Jwaneng Galaxy, tukumbuke msimu mmoja nyuma yeye ndiye alimtoa Simba asiweze kuingia kwenye hatua. Mimi Simba anatakiwa kuchanga karata zake vizuri kama anataka kujihakikishia nafasi ya kwenda robo finali, na hasa michezo ya mwanzo anayoanza anatakiwa kuanza vizuri. Anatakiwa kutumia kila aina ya nafasi ambayo atakayekuwa ameipata katika kutengeneza matokeo mazuri ambayo yanamwezesha yeye kuweza kusogea katika hatua ambayo inafuata. Hizi timu zote zinaijua Simba vizuri. Wydad amecheza nao mwaka jana, ASEC Mimosas amecheza nao mwaka jana, Hawa Jwaneng Galaxy kama nilivyosema msimu mmoja nyuma ndiye alimtoa Simba. Lakini hawa Galaxy ambao unaona hapa wamemtoa Orlando Pirates kwenye raundi ambayo imepita ili waingie hatua ya makundi. Wameshinda 1-0 wakiwa Botswana, wameenda South Africa wameweza kufungwa goli 1-0, na walivyoenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty ni Jwaneng Galaxy wao wakapata penalty 5 dhidi ya 4 ambazo Orlando Pirates alikuwa amepata. Kwa hiyo kwangu mimi Simba ambayo haijawa kwenye form kama ambayo tumezoea kuiona kwenye miaka minne ile ya nyuma kidogo. Yani tunaweza tukasema ili iende hatua ambayo inafuata inahitaji kuchanga vizuri karata zake. Wasiwe na ile sera yao tu ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Mwaka jana tumeona mwiko huu umefungwa, amefungwa 3-1 pale pale kwa Mkapa. Kwa hiyo mwaka huu wanatakiwa kutafuta matokeo sehemu yoyote kama ilivyokuwa kwa mwaka jana. Baada ya kuzipoteza pointi 3 walienda kuzitafuta kwa Vipers kule Uganda, wakapata zile pointi 3 ambazo walizipoteza kwa Mkapa, kitu ambacho kiliwawezesha kuwafanya waende hatua ambayo inafuata robo finali, ambapo walikutana na Wydad, walienda kutolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa upande wa Yanga, wao wana kundi lao sio rahisi sana, lakini Yanga yuko kwenye fomu.
Yanga anahitaji kutengeneza historia. Kama Yanga ataenda kwenye hatua ya makundi, sasa hivi ameingia hatua ya makundi miaka 25 hajawahi kuingia, ameingia. Kwa hiyo kama anataka kwenda robo finali, atazidi kuandika historia yake nyingine ambayo anazidi kuiandika kwenye vitabu vyake. Ikumbukwe pia Yanga kwa sasa hivi huwezi ukasema ni mgeni wa mashindano haya. Mwaka jana amecheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa sasa hivi ana uwezo wa kucheza vizuri, japokuwa anakutana na timu ngumu na timu ambazo zina kila aina ya mbinu za kushinda katika michezo yao ambao wanataka kukutana nayo. Ukutana na Al Ahly ambaye amekuwa ni mwenyeji sana wa kuja Tanzania, anakutana na Simba, anafanya nini? Wakati huu anakuja kukutana na Yanga ambaye ndio mpinzani wa Simba. Kwa hiyo anaweza akatumia darasa lile lile ambalo huwa anatumia kumsoma Simba akaisoma Yanga. Huyu huyu Al Ahly ndio yule ambaye anakujaga hapa anashinda, anafungwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo Yanga pia wanaweza sema mpira wetu umekuwa na uhasama, lakini pia kulikuwa na namna ulikuwa unaweza hivi vilabu vilikuwa vinaweza vikakaa pamoja vikaelekezana na kupeana mbinu za kuweza kushinda, japokuwa kwa nchi yetu inakuwa ni ngumu sana. Belouizdad wale kutoka Algeria bado nao ni watu fulani wana figisu za mpira, japokuwa si wagumu sana. Yanga anaweza kupata matokeo. Yaani Yanga anaweza akasema anatafuta pointi 9 Dar es Salaam na akatafuta walau pointi 1 nje ya Dar es Salaam, kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Yanga siku zote amekuwa na matumizi mazuri ya viwanja vya ugenini. Ameshinda Tunisia, tumeona hapa juzi ameshinda nchini Rwanda. Yaani game za ugenini kwake ni kama game za nyumbani. Tena mimi kwangu binafsi namuona Yanga kama hatumii vizuri sana uwanja wa nyumbani, kwa sababu hata kwa mfano tukiangalia mwaka jana au wakati anatolewa na Rivers United, wakati anatolewa na Al Hilal ya Sudani, uwanja wa nyumbani ndio uliomgharimu. Uwanja wa ugenini amefanya vizuri siku zote, lakini ratiba yake anaanzia ugenini, anaanza dhidi ya Belouizdad, anaanzia Algeria, lakini anakuja kucheza nyumbani mchezo ambao unaweza ukawa kati ya Disemba 2 au 1 dhidi ya Al Ahly, au sio? Utakocheza Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo Yanga atatakiwa kusafiri tena kwenda kucheza na Medeama, anarudiana na Medeama nyumbani, anarudiana na Al Hilal ugenini, anarudiana na Belouizdad hapa nyumbani, ambao ndio kwa mchezo wa mwisho. Michezo mitatu ya mwanzo ambayo Yanga ataanzia away dhidi ya Belouizdad na ambaye atakuwa ugenini, mchezo ambao atakuwa nyumbani Dar es Salaam dhidi ya Al Hilal na mchezo wa Medeama ambao Yanga atakuwa away. Hii ndio michezo ambayo itatoa taswira ya Yanga anaenda robo finali au haendi robo finali. Kama atashinda hii michezo Yanga ana nafasi, yani kama atapata pointi walau 3 katika hii michezo, basi Yanga ana asilimia, atakuwa tayari ana asilimia 50 za kwenda hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye hatua ya makundi kati ya Yanga na Simba, kwanza zote zina nafasi kubwa, ila nahisi Simba inaweza kupata urahisi kutokana na uzoefu kidogo ambao iko nao kwenye figisu hizi ambazo zinafanywa kwenye hizi hatua, kwa sababu soka la Afrika bwana haliendi hivi hivi bila mbinu mbinu ambazo zinakuwepo katika michezo hii, hasa kujua hawa Al Ahly wanavyoenda kule kwao watakutreat vipi, watafanya nini, watafanya nini. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakuwa ni vitu ambavyo vipo, ila kwa performance Yanga pia anaweza kusonga mbele. Mimi ukiniambia niseme nani anaenda mbele, Simba anampa 50% ya kusonga mbele, Yanga anampa 40% za kusonga mbele. Kwa nini Simba 50%? Kutokana na namna ambavyo michezo yake atakavyokuwa anaanza. Ukumbuke Simba ametokea kwenye poti namba 2, au sio? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo ile michezo mitatu ya mwanzo kwa Simba inaweza kusababisha. Na nadhani pia Simba anahitaji kwenda kulipa kisasi kwa Jwaneng Galaxy kwa sababu yeye ndiye alisababisha msimu mmoja nyuma asicheze kwenye hatua ya makundi hadi akaenda kucheza na kombe la shirikisho. Lakini ukumbuke wanasema Waswahili wanasema mkamia maji hayanywi. Kama utaenda kwa ajili ya kulipa kisasi, unaweza usikilipe kisasi bali ukapigwa zaidi.